Mtazamaji, karibu tena, unatazama taarifa za KTN leo. Kampeni za uchaguzi mdogo wa Garissa zinazidi kushika kasi huku wagombea sasa wakisalia watano baada ya wawili kujiondoa baada ya joto kuzidi. Uchaguzi huo mdogo utafanyika siku ya Alhamisi. Hamza Yusuf anaarifu.
Zimesalia tu chini ya saa 48 wakazi wa Garissa Township kuelekea debeni kumchagua atakayerithi Aden Duale. Wanaomezea mate kiti hicho ni pamoja na Faisal Amin wa chama cha ODM, Meja Dekomalim wa UDA, Ibrahim Malo wa Na Kenya, Nasir Jofle wa UDM na Abdikarim Osman. Wote hao wamekuwa mbioni kushawishi wapiga kura kuhusu watakalofanya baada ya kuchaguliwa.
Na mimi nitawahakikishia kwamba tutafuata hiyo mtindo, tutafuata hiyo route ya kuensure that any school going child will not stay out of school kwa sababu ya school fees.
Tunasema ya kwamba Garissa ni ya Wakenya, hakuna atakayeitwa Corner Tribe. Jofle akikuwa mbunge wa Garissa, wote tutakuwa sawa.
Vinywani na mtandaoni pametanda ubabe kati ya seneta wa Mandera Ali Roba anayepigia upatu Nasir Jofle wa chama cha UDM na waziri wa ulinzi Aden Duale anayeunga mkono mgombea wa UDA Dekomalim.
Mimi mumenichagua muhula nne kwa vyama mingi, na ni kwa sababu hii Garissa Township ni kama Kakamega, ni kama Bungoma, ni kama Mombasa, ni kama Nakuru, Nairobi, ni mahali wa Kenya wa kabila zote wako.
Nimesikia mara moja fununu ya kusema Roba hawezi kuja Garissa. Kwani Garissa si Kenya? Garissa si Kenya? Hapa Kenya iko boda ya mtu kuweza kutoingia na kuingia.
Kiti hiki kiliachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge wa Garissa mjini Aden Duale kuchaguliwa kwenye baraza la mawaziri. Tume ya kusimamia uchaguzi nchini IEBC imesema ipo tayari kuandaa uchaguzi wa haki. Mbivu na mbichi itabainika ifikapo tarehe 6 Januari. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na mtazamaji, zikiwa zimesalia chini ya saa 48.